Tukiangazia siasa za Kenya Kwanza ni kwamba viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamefanya siasa zao katika kaunti za Nyamira na Kitui, ambapo walimtetea Seneta Johnson Sakaja dhidi ya madai tatanishi kuhusu shahada yake ya chuo kikuu. Sasa naibu rais amemtaka mwaniaji urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuweka bayana vyeti vyake vya elimu kuthibitisha ana shahada. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Only two questions. Swali ya
Naibu wa Rais aliwaongoza wanasiasa wa Kenya Kwanza katika kuomba kura kaunti ya Nyamira, ambapo kwanza alichukua muda wake kumtetea anayepeperusha bendera ya UDA ya kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi, Johnson Sakaja, kufuatia madai kuwa hana cheti cha chuo kikuu.
tukutane kwa debe, wachaneni na Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ako na certificate ya kutosha. Watu wa deep state na system wanapiga simu kila mahali, wamepiga simu mpaka wamefikisha kule State House kule Uganda, wakitafuta njama ya kusimamisha Sakaja asiwe gavana wa Nairobi.
Aidha, viongozi wa Kenya Kwanza sasa wamemsuta mwaniaji wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga, wakimtaka kuweka wazi vyeti vya masomo yake.
Kama kuna mtu ako na certificate ambayo haijulikani, ni candidate wenu wa rais wa Azimio. Kabla hamjatuambia mambo mengi, tuonyesheni candidate wenu wa Azimio wa rais, atuonyeshe alisoma wapi na alisoma na nani na mwalimu wake alikuwa nani. Wacheni utapeli.
Sisi tumetembea na candidate wenu, hata sisi tuliotembea na yeye hatujawahi kuona digrii yake. Hata sisi tuliofanya na yeye hatujui alisoma wapi, alisoma na nani.
Katika uchaguzi mkuu uliopita, kaunti za Kisii na Nyamira zilimpigia kura Rais Uhuru Kenyatta kwa asilimia 55, huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akipata asilimia 45. Sasa Kenya Kwanza imeirai jamii ya Abagusii kumpiga jeki William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao.
Ajenda ya kuzimia haiwezi ikarekebisha uchumi wa Kenya. Hawa jamaa ideas zao zimekoma, wamekuwa ancient.
Naye gavana wa Machakos Alfred Mutua aliungana na spika wa bunge Justin Muturi katika kampeni za Kenya Kwanza kaunti ya Kitui, ambapo waliweka wazi mkataba wake na naibu wa rais wa kumpa asilimia 20 ya serikali na kumtawaza naibu waziri mkuu kwa kukubali kujiunga na Kenya Kwanza.
Ruto akaniita akaniambia, nyinyi Wakamba mtapata 20% na maendeleo chap chap ya kuingia hapa katika serikali ya Kenya Kwanza. 20, asilimia 20. Tukakaa chini, hii vitu yote tukaandikana. Akaandika ya kwamba wisi mimi nitakuwa deputy prime minister kwa sababu prime minister position imeenda kwa Mudavadi.
Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.